Sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kupata muda wa kutembelea banda letu la TANESCO. Tuna mambo mengi hapa tunayafanya, lakini Mheshimiwa Rais tumemweleza machache. Kwanza tumemweleza hatua tunazochukua juu ya kutekeleza mkakati wa nishati safi ya kupikia. Tumeshapewa maelekezo, kwa hiyo sisi tunatengeneza approach tofauti tofauti za kutekeleza. Kwa hiyo kwa sasa tuna mpango unaitwa on bill financing ambao unaendelea hapo. Wateja wetu ambao ni wapya na wale ambao tayari wanatumia umeme wanaweza wakakopeshwa majiko na wakawa wanalipa mkopo wao kadri wanavyonunua umeme. Huu mpango umekuwa na mwitikio mzuri wa mafanikio zaidi ya 90%. Kwa hiyo katika mipango ya serikali ukiona una mafanikio hayo, tunaweza tukasema mpango umefanikiwa. Na ndio maana hivi tunavyozungumza tumeingia makubaliano na wenzetu wa sekta binafsi ambao tuko nao kama wadau, tumesaini nao mikataba na tumeanza kazi ya kukopesha majiko haya kwa wananchi. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwa wananchi wote wasiogope kutumia umeme. Tayari wenzao wameshaonyesha njia. Hii ndio nishati nafuu zaidi kuliko nishati zingine. Wanasayansi na wahandisi wameshatengeneza majiko ambayo yanatumia umeme rafiki na utafurahi ukilinganisha na gharama unazotumia kutumia nishati nyingine. Kwa tumemweleza Mheshimiwa Rais na tumempeleka kwenye dawati letu, lakini sambamba na hilo sisi tuna mradi ambao tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia wa dola za Marekani milioni 282. Sehemu ya mradi huo tuna dola milioni 6 kwa ajili ya kukuza nishati safi ya kupikia kupitia umeme. Na kwenye mradi huu tunashirikiana na wenzetu wa shirika la umeme Zanzibar wanaitwa ZECO. Tutakuwa pamoja kwa pia tumemfahamisha Mheshimiwa Rais juu ya hatua hiyo na namna tunavyoendelea. La pili, nimepata nafasi ya kumweleza Mheshimiwa Rais juu ya hatua tuliofikia kwenye utekelezaji wa mradi mkubwa wa kujenga njia mpya za kusafirisha umeme kutoka Tanzania bara kwenda Zanzibar. Tutakuwa na njia za umeme tatu za kupita chini ya maji. Moja itakuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Unguja. Ya pili itakuwa inatoka Tanga kwenda Pemba na ya tatu itakuwa inatoka Kisiju hapo kwenda Mafia. Ule ni mradi ambao ni package moja chini ya mdau wa maendeleo, Benki ya Maendeleo ya Afrika. Nilikuwa namueleza tulipofika kwamba mhandisi mshauri tutakuwa tumempata mwezi wa 8, tunatarajia kumpata mkandarasi mwezi Januari na muda wa utekelezaji wa mradi ni miezi 22. Huu mradi kukamilika kwake kutaongeza uwezo wa sisi kupeleka umeme mwingi zaidi Zanzibar. Kama mnavyofahamu, Zanzibar imejengwa sana katika kipindi cha miaka 5 ya Dr. Mwinyi. Uwekezaji umekuwa mkubwa sana, viwanda, utalii, mahoteli na miundombinu mingine ya serikali, mashule, hospitali, mahitaji ya umeme yameongezeka. Kwa hiyo njia ambazo ziko kwa sasa zimeshazidiwa uwezo, tunakuwa na huo mradi mkubwa kwa ajili ya kupeleka umeme huko. Lakini la mwisho nimemweleza Mheshimiwa Rais juu ya kukua kwa teknolojia na namna ambavyo tunajitahidi kupunguza usumbufu kwa wateja wetu. Tumekuwa tunapata malalamiko kadhaa kutoka kwa wateja kwamba mimi matumizi yangu najua sio makubwa, mbona umeme unaisha haraka, mita yangu haisomi vizuri, tunabidi tuende kwa ajili ya kwenda kufanya ukaguzi na mambo mengine. Sisi tunatambulisha rasmi sasa kitu kinaitwa Smart House. Kuna mfumo mpya wa kufanya wiring kwenye nyumba yako ambao utakuwezesha wewe kufuatilia matumizi ya umeme kwenye nyumba yako kupitia simu yako. Na simu itakuonyesha chombo gani ndani ya nyumba kinatumia umeme zaidi. Kwa hiyo unaweza ukakiswitch off huko huko uliko. Huko Mwanza nyumba iko Dar es Salaam, huko Dubai nyumba iko Kigoma, unaweza ukaswitch off hicho kifaa ili matumizi yale unayoyahofia yakasimama. Kwa ni teknolojia mpya ambayo tuna introduce sasa hivi, muda si mrefu tutaisambaza kwa wateja, lakini wahandisi wameumiza vichwa na ni kitu ambacho kiko mezani. Wateja wetu waendelee kujua kwamba kila siku tunaumiza vichwa kadri tunapopata changamoto kutoka kwao, na sisi tunaumiza vichwa vya kutafuta suluhu ya changamoto zao. Hayo ndio niliyomwambia Mheshimiwa Rais, na mambo hapa ni mengi, mmeyaona. Tuna magari ya umeme hapo, tunaendelea kusisitiza watu sasa hivi wapike na waendeshe kwa umeme.
Hayo ndiyo matumizi zaidi ya umeme ambayo tunayatarajia baada ya uwekezaji mkubwa sana ambao Rais amefanya wa bwawa la Mwalimu Nyerere megawati 2115 na miradi mingine mingi inakuja ya umeme jua. Sasa umeme huu kuwasha taa na kuzima peke yake hautoshi. Lazima tutumie umeme kwa matumizi mengi zaidi ikiwemo kupikia na kuendesha. Kwa sisi tunasema pika na uendeshe kwa umeme. Kwa hiyo kuna magari hapo, kuna bajaji, kuna pikipiki zinatumia umeme, na sisi kama TANESCO tumefunga charging system, tumeanzisha Dodoma pale na maeneo mengine tunafunga. Nilitoa pale muda wa kuchaji umeme bure wa mwezi mzima, watu wameutumia vizuri, na washukuru wote waliokuja kuchaji magari yao na vyombo vingine vya moto pale Dodoma. Tunafunga vituo kama vile nchi nzima. Kwa hiyo watu wanunue vifaa vya moto vya umeme, pikipiki, bajaji, magari. Kwa hiyo na lenyewe tunaendelea nalo hapa, lakini tuna miradi yetu iko hapa, iko mbali, lakini kwa teknolojia ukifika hapo utaona bwawa la Mwalimu Nyerere, utaona miradi yetu mingine mingi tu, lakini kuna kituo chetu hapa cha huduma kwa wateja, tuna kampuni zetu tanzu ziko hapa, tuna mambo mengi, na tunawashukuru watu wote wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania waliotumia muda wao kufika kwenye mabanda yetu.